Simba wamewasili hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere na niko na afisa habari semaji Ahmed Ally. Kama umepoa hivi,
Niko vizuri, niko sawa sawa. Uweze kuchangamka muda wote kama mwehu. Kuna muda unakuwa cool kwa ajili ya kuangalia mambo yanaendaje.
Mchezo ulikuwaje? Kama afisa habari tukupata nafasi ya kufika huko, lakini wewe mwenyewe unaweza kutuambia na kuwaambia wana Simba mchezo ulikuwaje, ugumu ulikuwa wapi, wachezaji umezungumza nao naamini baada ya mchezo.
Mchezo ulikuwa mzuri, tulifanya kila kitu kwa maana ya timu yetu, wachezaji wetu walifanya kila kitu, na uzuri mpira siku hizi unahesabiwa kila kitu. Ukitazama takwimu za mchezo ule unaridhika kwamba Simba walifanya kila kitu kwenye ule mchezo. Tulitawala sehemu kubwa ya mchezo. Tulifika mara nyingi golini kwa mpinzani, tulipiga kona nyingi kwa mpinzani, tulimiliki kandanda kwa asilimia kubwa kwa mpinzani, lakini ni kitu kimoja tu ndo ambacho kimekuja kutenganisha mchezo ule, ni goli la Hamis Kiiza ndilo ambalo limefanya Simba kuondoka wanyonge, lakini kila kitu tulifanya sawasawa, kila kitu kilikuwa superb, kila kitu kilikuwa bora. Kila mchezaji wetu jana alicheza kwa kiwango chake, alicheza kwa ubora wake na kila mmoja alifurahia. Kasoro goli ambalo tumelikosa ndilo ambalo limewafanya wana Simba waondoke wanyonge Kaitaba.
Okay, katika michezo mitatu, michezo miwili imepoteza nikimaanisha Mbeya City lakini pia Kagera Sugar, lakini pia mchezo mmoja umetoka sare na Mtibwa Sugar kule Manungu. Michezo hii mitatu kama imeleta taswira kwa wanasimba kwamba wamekuwa wanyonge. Kitu gani ambacho unaweza kuambia kama afisa habari, lakini pia kwenye timu mpango gani mmekuja nao kwa ajili ya kufanya mchezo inaofuata? Mchezo unaofuata ni wa Dar City Azam Sports ili matokeo yenu yawe mazuri.
Yes, mchezo unaofuata ni dhidi ya Dar City. Tunakwenda ku refresh. Unajua kompyuta kuna wakati ikifanya kazi sana nachoka, una refresh ama una restart. Kwa hiyo mchezo wa Dar City ni kama refreshment kwetu, tunakwenda ku refresh sasa, naenda ku restart mashine zetu ambayo itakuwa na Jumapili ya Januari 30. Baada ya kurefresh hapo, tarajia sasa kwenye mikiki mikiki ya ligi kuu na michezo miwili hapo dhidi ya Prison pamoja na Mbeya Kwanza. Tutarejea na nguvu kubwa, tarejea na nguvu mpya, tarejea na mipango mipya. Tayari tumeshamaliza kipindi kigumu, sasa narejea kwenye ubora wetu, narejea kwenye maarifa yetu. Naamini kabisa Simba inaenda kuwa moto. Kuna wakati unamshukuru Mungu unapopitia kipindi kigumu kwenye maisha, kwa sababu kinakupa akili ya ziada ya kufahamu nini unataka kufanya. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba haya ambayo tumeyapitia siku karibia 10 hizi zimetufunua akili, zimeongezea maarifa na kutupa mbinu zaidi ya kupambana. Kuhusu mashabiki wa Simba, kwanza tuwape pole, niwape pole sana mashabiki wangu, mashabiki wetu. Najua mmeumia, lakini ndo maisha halisi ya mpira. Na uzuri nyinyi mashabiki wa Simba mnaufahamu mpira kuliko shabiki yoyote yule, kwa sababu timu yenu inapa fursa ya kushuhudia mashindano mengi zaidi. Kwa hiyo ukubwa ule ambao mliokuwa nao, maarifa yale ya mpira ambayo mliokuwa nayo, ubora ule wa kuelewa mpira ambao uliokuwa nao, hebu tuutumie hivi sasa. Tufahamu kabisa ni mapito haya yanapita, tunasema kwamba tutakaa sawa sawa na kila mmoja atarejea kwenye ubora wake, kila mmoja atarejea kwenye furaha yake. Tusisikilize kelele za watu wengine, waache hao wengine wamezoea kushangilia kuongoza ligi. Simba huwa tuna malengo yetu na kila mwisho wa msimu lazima tuyafikie, na ni kuchukua ubingwa.
Tofauti ya pointi 10 ama alama 10 dhidi ya wapinzani wenu Young African imekuwa kikwazo kwenu?
Hii ni raundi ya 13 Irene. Bado raundi 17 za ligi kuu. Yaani tulikotoka ni padogo, tunakoenda ni kukubwa zaidi. Yes, pointi 10 ni nyingi, lakini sio kwa Simba Sports Club. Ikifika raundi ya 30, raundi ya 29, alafu kuna gap la pointi 10, hapo ndo wanasema sasa tutajikung'uta, tukasema alhamdulillah msimu huu tumekosa. Lakini as long as pointi 10 hizo zinafikiwa, basi niwaambie tu wana Simba kwamba hatujakata tamaa na hakuna timu ambayo haitapitia machungu. Yaani mimi kia nikiziangalia timu za ligi kuu, hakuna timu yetu inaweza kasema kwamba inaweza ikamaliza msimu hii bila kufungwa. Haipo hiyo timu. Sijui, haipo hiyo timu. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hata wanaoongoza pointi 10 kuna mahala watajikwaa, na Simba tutaamkia hapo, wala hatuna mashaka hata kidogo.
Okay, kuna taarifa labda kuna mpango mkakati wowote ambao umeletwa katika Simba Sport Club baada ya matokeo haya?
No, tunachokifanya ni kuongeza umakini. Unapojikwaa unaangalia umejikwaa wapi, unarekebisha, unaendelea na maisha. Kwa hiyo hichi kipindi ambacho tumepitia kimetupa funzo kidogo, kimetupa maono mapya na tunatumia hayo maono mapya kuelekea kwenye mechi ambazo zimesalia.
Kwenye changamoto kama ambavyo umeisema, kwenye nyakati kama hizi timu kubwa zinakuwa zina pressure. Simba na Yanga wanakuwa wanaondoa sana makocha katika nyakati kama hizi. Kuna test labda kocha Pablo ataondoka, wewe kama afisa habari unaweza kuzijibu hizi?
Hakuna kocha bora kwenye ligi ya Tanzania hii kama Pablo Franco Martin. Hilo muhimu watu wakalielewa. Na si rahisi kumpata kocha mtaalam kama Pablo Franco Martin. Uweze kumpata ukakaa naye miezi miwili mitatu ukamfukuza, yatakuwa ni matumizi mabaya ya rasilimali akili. Kwa hiyo Pablo Franco Martin bado tunaye sana, ataendelea kuitumikia Simba, hatukatazi kufukuzwa kupo. Inawezekana pia akawa kocha mzuri lakini akashindwa kudeliver kwenye klabu yako, lakini bado tuna imani na Pablo Franco Martin, bado tuna imani na Seleman Matola pamoja na wasaidizi wao wote. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba kwamba bado tuko nao, tuendelee kuwaunga mkono waifanye kazi yetu kwa ukamilifu.
Mwisho kabisa, kwa mashabiki wa Simba una kitu gani ambacho ungeweza kuambia?
Kwanza niwape pole, najua Simba washazoea ukubwa. Hasa mkubwa akipata ka disturbance kidogo anajisikia unyonge kwa sababu Simba sio kufungwa na Kagera Sugar, Simba sio kutoka sare na Mtibwa, Simba sio kufungwa na Mbeya City. Ikitokea hayo yametokea, Simba wanajisikia unyonge sana kwa sababu ni timu ndogo imefunga timu kubwa, kwa hiyo wanaona kwa nini tunafungwa? Unajua Simba ikifungwa na Al Ahly mashabiki wanaumia, ikisema ni Al Ahly. Simba ikifungwa na Raja Casablanca anasema yes ni Raja. Lakini Simba ikifungwa na Kagera Sugar ni kwa nini Kagera Sugar anatufunga sisi? Lakini ndio hivyo, kwenye maisha kuna kuotea. Kwa hiyo niseme tu kwamba mashabiki wa Simba poleni, tulizeni moyo, tulizeni nafsi. Simba bado yuko imara. Hakuna mtu hii leo anaweza akasema Simba ina timu ina kikosi dhaifu. Hakuna huyo mtu. Kila mmoja ukweli anafahamu kwamba Simba ina kikosi bora kuliko vyote Tanzania. Ni mapito tu na muda si mrefu ataisha. Kwa hiyo wana Simba tuendelee kushikamana. Mbele tuna safari ndefu zaidi. Tuna kombe la shirikisho la Azam Sports, tunalihitaji ubingwa wa tatu mfululizo. Tunahitaji kufika hatua kubwa zaidi kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo bado tuna safari ndefu, tuendelee kushikamana, tusianze kuanza haitotusaidia.
Wadokeze kidogo kuelekea mchezo wenu dhidi ya Dar City, mchezo wa Azam Sports.
Yes, huo ni mchezo ambao nimesema hapa tunakwenda kurefresh, tunakwenda kurestart. Ni mchezo ambao ni kama tunakwenda kujipumzisha hivyo, kutafuta nguvu mpya kuelekea kwenye ligi kuu ya NBC.
Shukrani sana.
Asante.
Mtazamaji wa Global TV, huyo ni afisa habari wa Simba Ahmed Ally, na amesema kwamba mchezo unaofuata dhidi ya Dar City, mchezo wa Azam Sports Federation, ni wa kwenda kurefresh ili kujiandaa vyema kuelekea katika ligi kuu ya Tanzania Bara. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera Esam Sofe, Global TV, kwa heri.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.